Mwali, umependeza, yaani umependeza, sijui nikwambie nini. He, Catherine, ni wewe mama? Ye, kweli shangazi yako alikuwa amekanyaga kitu ukawa hauendelei. Yaani Victor leo akikuona, Victor akikuona atasema kwa nini akukutana na wewe siku zote. Mwali, mimi kidogo nikusahau. Ningekutana na wewe hapo barabarani, yaani ningesema hatujawahi kuonana kabisa. Yaani umekuwa mrembo mwali wangu, yaani umependeza sana. He, Catherine mama, usione kwamba nashangaa ukasikia kama ni vibaya, usije ukajisikia vibaya, hapana. Yaani nimependa ulivyopendeza. Wewe ni binti mrembo sana. Yaani shangazi yako alikuwa anakuchelewesha kwa kweli. He, jamani hapa nimepata mwali. Yaani nimepata mwali kweli kweli. Mama, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru kwa upendo wako, nashukuru kwa kujitolea pesa yako, nikaenda kujitengeneza. Nashukuru sana mama yangu kwa kunikubali katika familia yako. Nilikuwa nimekuja hapa mama, nikuambie chakula tayari. Karibu chakula mama yangu. Nimekuona umekaa huku nje peke yako muda mrefu, nikajua labda una mawazo ama una kitu kinakusumbua ili niweze kukusaidia. Na hata leo nimeona kwamba hata chai haukunywa vizuri. Sasa mama, sijui una tatizo. Tatizo nipate wapi mwanangu? Mimi nimeamua tu nikae hapa nipigwe na upepo. Unajua ukipata aka ka upepo, aka ka hewa safi. Kuna watu wengine wanatamani hata wapigwe na hewa safi, lakini hawapati. Alafu bustani imekaa imetulia. Nikaona tu nije nikae hapa nipunge upepo mama yangu. Wala hakuna tatizo lolote. Asante kwa chakula, asante mkwe wangu. Unapika vizuri mama. Yaani chakula ni kitamu. Hey, yaani hadi huwezi amini baba Victor siku hizi anakula zaidi. Yaani nahisi hata kilo anaongezeka. Na yaani nashukuru sana kwa wewe kuja katika familia yetu. Umeweka baraka katika familia yetu. Imeongeza upendo na furaha zaidi. Karibu sana mama. Karibu tena na kukaribisha kila siku kwa sababu wewe ni mtoto ambaye yani umelelewa ukaleleka. Sawa mama, basi ngoja mimi nikamalizie zile kazi nyingine, alafu ukiwa tayari nitakuandalia chakula ili uweze kula. Lakini tayari nilikuwa nimeshakitenga kiko mezani kwa ajili yako, na ukitaka pia naweza nikakuletea huku ambapo umeketi. Hapana mama, kwa nini uchoke eh? Wala hata usijisumbue, mimi nitakuja tu huko nitakula. Mi ni mtu mzima, so lazima uniletee hicho chakula nije nikae hapa nile. Aa, na wewe ufanye hizo kazi kidogo umalize, uache hizo nyingine, uachie hao wadada nao waguseguse hapo, so lazima wewe kila kitu ufanye. Aa, ufanye kidogo mkwe wangu. Mm? Sawa mama, usije ukaseme tena mimi nakukondesha kama alivyokuwa nakukondesha shangazi yako, kwa sababu yani mama Helen sijui hata ana akili gani. Yaani angekuona namna ambavyo upo, Yesu, hiyo aibu ambayo ingemshika, sijui yani angeenda wapi, sijui angejificha hata wapi. Yaani mama, sikuwahi kufikiria kabisa huku duniani kuna watu ambao wamebaki bado na roho nzuri. Yaani nilikuwa na woga, nilikuwa naogopa mama yangu, lakini sasa hivi kweli Mungu amepata kuonekana katika maisha yangu, na nisipomshukuru Mwenyezi Mungu nitakuwa ni mchoyo wa fadhila mama yangu. Mmenishika mkono, mmenionyesha upendo wa kweli. Yaani namshukuru sana Victor. Mwanzoni nilijua tu ni kijana kama hao vijana wengine, lakini Victor ni kijana wa tofauti sana. Yaani mama, nakushukuru sana kwa kuweza kumleta Victor katika dunia hii, jambo ambalo limepelekea Victor akanipenda mimi kwa moyo wake wote na akawa tayari kabisa kuweza kunisaidia, na nyinyi pia kwa kuweza kumsapoti Victor.
Mdogo wangu, nashukuru sana kwa kuja kuniona, lakini mbona hujaja na mtoto wangu, hujaja na Catherine? Nimemmisi sana Catherine, unajua sijamwona nina kitambo kirefu, na sasa hivi nataka hata nimshukuru kwa sababu nimeanza kupata nafuu na naona ile hali ya kushindwa kutembea inaanza kuondoka. Kuna dawa za majani ambazo nilipatiwa, naona kidogo zinanisaidia. Asante kwa vile vipesa ambavyo ulikuwa unampatia Catherine ambavyo vimeweza kunisaidia na sasa unaniona katika hali hii. Mungu ni mwema kwa kweli.
He, nikajua Catherine ameshafika huku, kumbe hata huku hayupo. Yesu, wacha nikuambie kuhusiana na ule mtoto wako huko mjini amekuwa ni moto. Nilivyoondoka naye hapa alikuwa ni binti ambaye ni mstaarabu, nikajua nikifika huko mjini ataendelea na ustaarabu ule. Amefika mjini akakuta ya mjini ni mengi, yaani kakangu huwezi amini. Yesu, Yaani huwezi amini hata kidogo. Asibadilike, akaanza kuwa paruparu, anaanza kuwarukia wanaume. Yaani huko nyumbani kwangu ni kuingiza mwanaume huyu na kutoka mwanaume huyu. Hakuna kitu ambacho nikampeleka shule, kuna kitu anachoshika, hakuna kitu ambacho anashika. Yaani anakuwa wa mwisho kila wakati kakaangu. Akaamua kuondoka nyumbani, nikajua sasa amekuja kijijini. Na huu mguu ambao unaouona hapa, nimekuja huku ili nijue nije nimwangalie huku, nikijua kwamba tayari amefika huku. Kumbe na huku nako hayupo. Yesu, huyu binti amekuwa ni binti wa namna gani? Yaani mimi nashangaa, nabaki mdomo wazi.
Dadangu, unataka kuniambia Catherine huyu ambaye tumemlea wenyewe, ambaye tumemfundisha taratibu, tumemfundisha kila kitu katika maadili ya kwetu, ndo amebadilika hivyo? Na amewezaje kubadilika kwa kipindi kifupi hivyo? Mimi ninavyomjua mwanangu sio rahisi aweze kubadilika. Hebu dadangu, nieleze ukweli, ni nini ambacho kimetokea na binti yangu ameenda wapi? Unajua yeye ndo tegemeo langu katika maisha yangu na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia. Mimi na wewe ndo ambaye tunajua ukweli, na wala hata sijawahi kumwambiaga Catherine kwamba baba yake alifariki na mimi ndo ambaye nilimlea. Yeye ananijua mimi kama baba yake, na nimekichukua tokea kikiwa kitoto kidogo, nikakijali kwa mapenzi yote ambayo nilikuwa nayo nikakipatia. Dadangu, huyu mtoto ameenda wapi? Hebu jaribu, umejaribu basi hata kumwangalia huko, yasije akamkuta hata mabaya huko, kwa sababu sitoweza kuishi bila ya Catherine. Catherine ni binti ambaye amekuwa, yani amefanyika baraka katika familia yangu, japo sio mtoto wangu wa kumzaa, lakini mimi yani amepigana kwa ajili yangu mimi, na mpaka hapa nilipo ni kwa sababu yake yeye.
Sasa Isaac, unataka mimi nimtafute? Nimtafutie wapi? Msichana ameamua amekuwa mkubwa, ameona sasa ameota maziwa yamekuwa makubwa, akakutana na wakaka huko barabarani, akabebana na wakaka, akageuza nyumba yangu danguro. Unataka nimtafutie wapi? Hebu niambie. Mimi ninakaa na msichana wangu Helen, msichana na tabia nzuri, msichana na mienendo mizuri. Ina maana hata huyo Catherine alishindwa kuiga mienendo ya Helen. Alafu wewe Isaac, kinachokuumiza wewe yule msichana kuweza labda amebadilika, amekuwa na tabia zake ni nini? Wacha nikwambie kitu, wacha niseme. Unajua yule msichana sio mtoto wako kama ambavyo umesema. Ni mtoto wa kaka yetu mkubwa, na huyo kaka yetu mkubwa si alishafariki? Mwache aende zake, yani amekutolea matatizo. Yani yule we subiria tu atapata magonjwa. Nakwambia hata huku sijui kama atarudi. Sioni akirudi. Anaweza akafia hata huko huko.
Kwa nini unamwombea mtoto wetu? Yule ni mtoto wetu eh? Na wewe ni shangazi yake na mimi ni baba yake, japo ni baba yake mdogo, lakini nimesimama kama baba yake miaka yote hiyo eh? Kwa nini unamwombea mabaya? Kwa nini binti mzuri? Unajua hata kaka huko alipo akisikia hayo maneno ambayo unatoa hayatampendeza na hatofurahi eh? Mjali, mpende, ni damu yako sawa, kama tulivyo sisi kaka zako sawa. Na sijui nikuambiaje Mama Helen, lakini natamani sana kumwona Catherine sana yani.
Isaac, mimi nashukuru nimekukuta huko mzima. Huyo Catherine siku akijisikia anataka kurudi hapa atarudi. Siku akiona kwamba hataki atakaa huko. Muache na umbarara wake huko mjini. Aparamie wanaume wa mjini. Afikiri ni kama wanaume wa huko kijijini. Teremka tukaze. Atajua mwenyewe. Mimi nilichokuja kukiangalia ni kwamba kama amefika, na tayari nimeshakupa taarifa, siko na huyo mtoto wako ambaye unamwita ni kipenzi chako. Mimi wacha niende nirudi mjini nikamwangalie binti yangu. Unajua nina malaika kule wa kumlea. Nina mtoto wa kumlea kule. Na kama unavyojua mimi ni mama na si mama peke yangu. Kwa hiyo wacha niende, usije ukanipotezea muda wangu zaidi hapa. We baki salama, wala hakuna kitu chochote hata nakuachia. Nitakuacha kama nilivyokukuta. Na siku akifika hapa mwambie pale nyumbani kwangu asije akakanyaga.
Mdogo wangu, hebu fanya umtafute Catherine. Najua unaweza ukawa umekasirika kutokana na yale mambo ambayo Catherine ameyafanya, lakini bado yule ni mtoto wako. Naomba umtafute, umrudishe. Mimi ninajua namna gani ya kuzungumza naye. Rafiki yangu, guess what? Ha?
Sasa hivi I'm living with Catherine. Huwezi amini, yaani Catherine anaishi nyumbani kwetu, yaani ilitokea tu, yaani na yule msichana ni mrembo, ni mrembo. I'm telling you my friend, yani ukimwona we mwenyewe yani utajua kwamba Victor hakoseagi. Navyompenda yule mwanamke, sijui hata amenipa kitu gani, lakini ndani ya kilindi cha moyo wangu nampenda yule mwanamke kupita maelezo. Daniel, sijui nikwambie nini rafiki yangu, hmm? Yani sijui yani, kwanza leo nimefurahi sana kuweza pia kukutana na wewe na kukupa hizi good news. Hebu kwanza tukapate bia moja mbili tatu. Unajua siku nyingi hatujakaa tukanywa tukapiga story, ukajua na mimi naendeleaje, na mimi sasa hivi jinsi ambavyo ninafurahi, yani natamani, yani sijui hata nifanyeje. Woo! Kweli una furaha rafiki yangu, yaani natamani na mimi ako kafuraha ungeniambukiza. Unajua Victor, mimi na wewe tumetoka mbali tokea wakati tunasoma mpaka sasa, hmm? Yaani hadi kuna kawivu kananiingia ndani ya moyo na mi natamani nitafute wa kwangu. Unaonaje pale kazini kwako kuna binti mmoja nimemwona ambaye ni nesi, eh? Najua hauto mind mimi kuweza kumtongoza yule nesi, anaitwa Beatrice. Unamfahamu huyo msichana vizuri, eh? Amenipokea kwa ukarimu sana na nimetokea kama hivi, nataka kama ni pite pite huko ni jaribu. Unaonaje yule msichana, ni jaribu au vipi? Haeleweki. Ah, my friend, ha, huko shapu hujaacha tu mambo yako bwana, eh? Mimi sijui, sijawa karibu sana na yule binti, lakini namwonaga tu ni binti ambaye ni msikivu na huwa anafanya kazi zake vizuri. Sasa katika hayo masuala ya mahusiano, hilo ni jambo la watu wawili, na mimi Victor, kama unavyonijua, huwa siingiliagi, niko mbali, mm? Mimi na Catherine wangu tuko mbali vile, lakini my friend, unaweza ukajaribu, lakini sasa usiwe player. Unajua, wakishajua wewe ni rafiki wa Victor, wanajua kwamba wewe una tabia kama za Victor, utaniangusha sana kiharibu pale, eh? Na unajua lile ni eneo langu la kazi na wale ni wafanyakazi wangu. Haya, usijali, mimi siwezi kukuangusha. Mimi nafurahi sana wewe uko na shemeji yangu Catherine, na mimi sasa nataka nitafute barafu wa moyo wangu na mimi niwe na furaha kama wewe Victor, eh? Wewe unatoka katika ukapela, najua kesho kesho kutwa mtaingia katika ndoa, eh? Unaniachaje mimi rafiki yako niko na shangaa shangaa? Lazima na mimi niweze kupata wa kwangu kama ambavyo unavyopata wewe. Usijali, siwezi kuharibu katika eneo la kazi. Mimi unanijua, bado nina adabu zangu, eh, kijana, bado nina adabu zangu, sijaacha hata moja.